Wasallam alizaliwa katika siku ya Jumatatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki katika siku ya Jumatatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanyua al-Hajarul Aswad katika siku ya Jumatatu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamchagulia katika masiku siku ya Jumatatu, na ndio maana maulama wanaiita yaumul ithnain, wanasema yaumu miftahil babain, siku ya funguo ya milango miwili, babu Allahi wa babu rasuli sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na hapa baadhi ya maulama wameliashiria hili swala, ni ipi bora kati ya Jumatatu na Ijumaa? Najua afdalul ayyam yaumul jumaa, siku iliyokuwa bora ni siku ya Ijumaa. Sasa ipi bora kati ya Ijumaa na Jumatatu? Masala haya yamefanana na masala mji upi bora kati ya Makka na Madina. Hapa ni masala ambayo kwamba maulama wamekhtalifiana ndani yake. Hivi Makka ni bora zaidi ama Madina ni bora zaidi? Na yote ni miji mitukufu, lakini kama wanavyosema wenyewe, Makka kuna jalal na Madina kuna jamal. Makka kuna jalal, kuna utisho, na Madina kuna jamal, kuna uzuri. Lakini vile vile Makka kuna mabna, kuna jengo la Kaaba, na Madina kuna maana, kuna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makka kuna jengo la Kaaba, Madina kuna hujra ambayo kwamba imebeba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama alivyosema Ibn Aqil katika ulama wa Hanabila kuwa hakuna maeneo yaliyokuwa matukufu zaidi katika huu ulimwengu kama ardhi iliyombeba Bwana Mtume Muhammad sallallahu, sema bora hata kuliko Al-Kaaba. Kwa hivyo Makka kuna jalal, Madina kuna jamal. Kwa kila mmoja anatetea upande wake. Kuna farikaini, kuna madhehebu mawili katika swala kama hili. Mwenye kusema Makka ni bora, mwenye kusema Madina ni bora, mwenye kueleza kila mmoja upande wake. Bali baadhi ya maulama wa madhhabi ya Imam Malik wanasema katika hadithi ambayo kwamba wengi wetu tuijua, swala moja katika Al-Masjidul Haram ni sawa na swala 100,000, na swala moja katika Al-Masjidun Nabawi ni sawa na swala 1000. Baadhi ya maulama wa madhehebu ya Imam Malik wanasema hadithi hii imefanywa nasakh, imefutwa hukumu yake na hadithi nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuomba Mwenyezi Mungu akamwambia, Allahumma ij'al lil madinati dhifai ma li Makkah, ya Rabbi jalie Madina iwe na mara mbili ya Makka. Kwa hivyo kama Makka kuna swala laki, Madina zitakuwa ngapi? La, kama ni dhif itakuwa ni 200,000, lakini dhifai, dhif itakuwa ni mara mbili, yani laki kwa 200,000, dhifai itakuwa ni mara tatu kihesabu, ambapo kwamba itakuwa ni 300,000. Kwa hivyo anasema swala moja katika msikiti wa Mtume ni sawa na swala 300,000, ridwanullahi alaihim ajma'in. Kwa hivyo yaumul jumaa ni siku ya jalal na yaumu al-ithnain ni siku ya jamaa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhusisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa siku kama hii ambayo kwamba ni miftahu albabaini, kama tulivyosema, funguo ya milango miwili, na ndio kaitwa al-ithnain. Kunapatikana milango yote miwili ndani, mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam pengine asizaliwe katika siku ya Ijumaa ama asizaliwe katika mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, ama mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu, akazaliwa katika Rabi? Maulama wanasema ili usharifike mwezi na isharifike siku kwa kupitia yeye, kwa sababu lau angezaliwa Ijumaa, pengine watu wangedhani yeye amesharifika kwa sababu amezaliwa katika siku ya Ijumaa. Lau angezaliwa katika mwezi wa Ramadhani, watu wangedhani kuwa yeye amesharifika kwa sababu amezaliwa katika mwezi wa Ramadhani. Lakini vitu vinasharifika kwa kunasibishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ndio yule mmoja anasema, ana ma madahtu qasaidi bi Muhammad walakin madahtu, ana ma madahtu Muhammadan bi qasaidi walakin madahtu qasaidi bi Muhammad. Asema mimi sikumsifu Mtume kwa kupitia kasida zangu, isipokuwa nimezisifu kasida zangu kwa kumtaja Mtume ndani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kila kitu kinapata sharafu kwa kutegemezwa naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana maulama wakashughulika, na ndio maana maulama wakaandika, wakakusanya vitu vinavyofungamana na yeye. Al-Munjid Salahuddin Al-Munjid ana kitabu kizima Mu'jamu ma ulifa an Rasulillah. Atunga kitabu kizima akataja vitabu zaidi ya 1000 ambavyo kwamba vimetungwa ama vimetungiwa vitu vinavyofungamana na mtume, kila kitu ambacho kwamba chafungamana na mtume, mpaka kishale chake, mpaka viatu vyake pia sallallahu alaihi wasallam, an-na'lu sharif, mpaka viatu. Ibn Qutayba ana kitabu kizima Fathul Mutaal fi Madhi Ni'al, kitabu kizima anazungumzia viatu vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kwa sababu ni viatu, kwa sababu ni viatu vya nani? Si kwa sababu ni viatu, kwa sababu ni viatu vya nani? Angalia ile nisba, kule kuegemeza. Si kwa sababu ni mimi na wewe, kwa sababu tumekuwa umma wa nani ndio tukapata ule ubora, eh? Na ndio yule mmoja anasema, wa idha man janabu kana adhima mudda minhu li khadimihi liwa'u wa idha ma azumat siyadatu matbu'in ajalla atba'ahu al-kubara. Janab ikiwa ni ya juu, mtu akiwa na cheo cha juu, basi hata wale wenye kumtumikia nao wanapata daraja kwa sababu ya yule ambaye kwamba ni kiongozi wao. Man ashara al-ashrafa asha musharrafa wa man ashara al-andhala ghayru musharrafi alam tara anna al-jilda al-haqira muqabbalan min al-fami lamma sara jildan limushafi. Anasema mshairi, yule ambaye kwamba anafungamana na watu watukufu na yeye anapata utukufu, na yule ambaye kwamba anafungamana na watu waovu na yeye anaathirika na uovu wao, hapati sharafu, hapati utukufu. Kisha akapiga mfano akasema, alam tara anna aljilda alhaqira, hivi huoni ngozi ambayo kwamba ni haqir, haina thamani, muqabbalan min alfami, inabusiwa kwa kupitia mdomo. Wakati gani? Lamma sara jildan limushafi, ilipokuwa ni ngozi ya msahafu. Yani ule msahafu ilipochukuliwa ngozi ikafanywa ni kava ya msahafu, unaochukua msahafu unaubusu, unachokibusu ni nini? Ngozi iliyoko juu. Azakumullah, lau ngozi ile ingechukuliwa ikatengezewa kiatu, ungechukua kiatu kwa kibusu. Kwa hivyo hukuibusu kwa sababu ni ngozi, umeibusu kwa sababu ni ngozi ambayo kwamba imepata ujirani na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila kitu kikapata sharafu kwa kunasibisha na Bwana Mtume Muhammad, na vile vile masiku yakapata sharafu na mwezi ukapata sharafu kwa kuzaliwa yeye Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ndani yake. Bishara kama kuna bishara ambazo kwamba zinapatikana kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, na mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi yake, ana da'watu abi Ibrahima wa bisharatu akhi Isa wa ru'ya ummi allati ra'atni ama allati ra'atni fiha. Asema ana da'watu abi Ibrahima, mimi ni dua ya babangu Sayyidina Ibrahim alayhi salam pamoja na mwanawe Sayyidina Ismail, baada ya kujenga Al-Kaaba, baada ya kumaliza kujenga Al-Kaaba, wakakaa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Ya Rabbi, watumilizie mtume, dua kutoka kwa Sayyidina Ibrahim, rasulan minhum, mtume kutokamana na wao. Kwa hivyo ana da'watu abi Ibrahim, bishara hiyo ilitoka kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam, babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatumilizie mtume kutokamana na wao. Lakini vile vile wa bisharatu akhi Isa, na ni bishara ya ndugu yangu Isa, alisema wa mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad, nabashiria mtume ambaye kwamba atakuja baada yangu jina lake ni nani? Ni Ahmad. Fil ardi Muhammad wa fi samai Ahmad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo vile vile ni bishara Sayyiduna Isa alayhi salam, akasema wa ru'ya ummi, na vile vile ni ru'ya ambayo kwamba ameiona mamangu, inna ummahati anbiyai yarai, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hakika mama za manabii wanaona.
Kuna ruya ambazo kwamba zinawajia mama wa manabii. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama dalili za kupatikana kwake zipo siku nyingi, bali kabla hata ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallama, yule bwana mmoja anasema, lau absara ash-shaytanu tal'ata nurihi fi wajhi adama kana awwala man sajada, au law ra'a an-namrudu nura jamalihi abada al-jalila ma'a al-khalili wama jahad, lakinna jamal Allah jalla fala yura illa bitakhsisin min Allah as-samad. Asema lau absara ash-shaytan, lau shaytani angeona tal'ata nurihi, kujitokeza kwa nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fi wajhi Adam, katika uso wa Sayyiduna Adam alayhi salam, kana awwala man sajad, angekuwa shaytani ndiye wa kwanza kusujudu. Ilipotolewa amri ya kusujudu, walipoambiwa malaika wamsujudie Sayyiduna Adam alayhi salam, na shaytan hakumsujudia Sayyiduna Adam alayhi salam. Mshairi anasema lau wangeona nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lau shaitani angeona nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika uso wa Sayyiduna Adam, angekuwa ni wa kwanza wa kumsujudia Sayyiduna Adam alayhi salam. Au lau raa an-Namrudu nura jamalihi, Namrud alidai uungu akakataa kumfuata Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Anasema au lau raa an-Namrudu nura jamalihi abada aljalila ma'a alkhalili wama jahad, lau Namrud angeona nuru ya jamali ya Bwana Mtume katika uso wa babu yake Sayyiduna Ibrahim, angemwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na Sayyiduna Ibrahim, angeandamana akashikana na Sayyiduna Ibrahim kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni alamati zipo kabla na kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa, ilikuwa inaonekana uso nuru yake hata kwa uso wa Sayyiduna Abdullah, si kwa babu yake Sayyiduna Adam peke yake, wala sio kwa babu yake Sayyiduna Ibrahim peke yake, bali nuru yake ilikuwa inatanakal, inakwenda kwa kila mgongo wa anayembeba Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa taqallubaka fi sajidin, anatuambia Mwenyezi Mungu, kugeuka kwako katika migongo ya wenye kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nuru kama ile ikawa inaonekana na Sayyiduna Abdullah babake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Kuna wanawake kadhaa wametajwa katika vitabu vya sira walikuwa wakifuata Mtume sallallahu alayhi wasallama kuitaka nuru iliyokuwa katika uso wake. Mmoja wao ni Ruqayya. Ruqayya ni dadake Waraka ibn Nawfal. Waraka ibn Nawfal ni ibn ammi yake Sayyidatuna Khadija, na wengi washalisikia jina kama hili Sayyidatuna Khadija. Baada ya Mtume kuteremshiwa wahi, alimchukua Mtume akampeleka kwa Waraka, kwa sababu alikuwa na ilmu ya unasara, alikuwa na ilmu ya kitabu, akampeleka kwa Waraka ibn Nawfal, ni katika hunafa waliokuwa kipindi kile ambao kwamba hawaabudu masanamu, walikuwa bado wako katika mila ya Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, na wengine wasema alikuwa ni Nasara. Alipelekwa kwake, walikuwa aila kama ile, familia kama ile Sayyidatuna Khadija ni familia ambayo kwamba ina elimu, ni familia ambayo kwamba ilikuwa inafahamu, ina asrar ndani yake, na kuna mingi ambayo kwamba yafaa kuelezwa, lakini si wakati wake. Kwa nini Sayyidatuna Khadija akawa atamtuma Maisara pamoja na Mtume kwenda Sham? Wengi wakisoma katika sera wanaona pengine ni swala la biashara, andamani na Mtume akamsaidie. La, Maisara alikuwa si mwenye kuabudu masanamu. Maisara alikuwa ni Mkristo, na Sayyidatuna Khadija alikuwa amemuunganisha na bwana yule ambaye kwamba anajulikana Arrahib, alokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anajulikana kama Nustura katika pande za Busra. Maelezo mingi haya ambayo kwamba yanahitajia muhadhara wake kikamili. Almuhimu, ilikuwa ni aila, ni familia ambayo kwamba ilikuwa na ilmu. Kwa hivyo Ruqayya ukhti yake Waraka ibn Nawfal aliona nuru kama ile katika uso wa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatamani mtoto kama yule awe ni nasibu yake, akawa anamuomba Sayyiduna Abdullah amuoe, anataka kuingia katika ndoa ama aolewe na Sayyiduna Abdullah ili apate sharaf ya kumzaa yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini alikuwa yashapita ya kupita katika qadhaa za Mwenyezi Mungu kuwa mamake awe Sayyidatuna Amina radhiyallahu anha wa ardaha. Na si yeye tu, mwingine katika wanawake wa Kiyahudi vile vile aliiona nuru kama ile, akamtaka Sayyiduna Abdullah katika haramu, akamwambia amma alhalalu walharamu dunahu, haramu siwezi kuifanya, halali khair wa baraka.
Lakini Sayyidina Abdullah Abu Nabii sallallahu alaihi wasallam akakataa kabisa kulala naye mwanamke kama yule. Kwa hivyo ashahid ni kuwa athari za Mtume zilikuwa zinaonekana kabla, nuru yake ilikuwa inaonekana katika nyuso za mababu zake salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Alwilada, mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Taban kila mmoja kati yetu, hasa katika zama ambazo kwamba tunaishi ndani yake, huwa ana ihtimam na siku ima ya kuzaliwa yeye ama kuzaliwa mwanawe. Utaona kuna suar, kuna picha za makumbusho, mtu anahifadhi siku, anahifadhi wakati, hospitali aliyozaliwa, kama si hospitali ni nyumba, nyumba gani, ni mkunga yupi ambaye kwamba amempokea mwanawe, katika mji upi. Yote haya, hizi bayanati zote ambazo kwamba zinahusiana na mtoto wake anakuwa ni mwenye kuzikusanya na kuzihifadhi, na wengine wakaweka na mafaili kabisa, akasema akiwa mkubwa nitamuonyesha. Ni mtoto tu katika watoto. Kef khairul khalqi sallallahu alaihi wasallam. Vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka tuna mingi ambayo kwamba tunafaa kuyajua kuhusu mazazi yake Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume alizaliwa lini? Siku gani? Mwezi gani? Mwaka gani? Alizaliwa wapi? Kwenye nyumba ipi? Mtaa upi? Mji upi? Nani aliohudhuria katika mazishi yake? Yote haya yanayofungamana na wilada na kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mambo muhimu ambayo kwamba tunatakikana tuyajue. Tukianza na siku ya kuzaliwa, kama tulivyotangulia kutaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa yaumul ithnain, siku ya Jumapili. Tumesema inaitwa miftahul babain, ufunguo wa milango miwili, babullahi wa babu rasulillah, mlango wa Mtume na mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa siku ya Jumatatu, na hiyo wala haina khilafu kwa sababu imethubutu na hadithi ya iliyopokewa na Imam Muslim, tumetangulia kuitaja, dhaka yaumun wulidtu fihi, ikiwa ni mwezi, ingawa kuna khilafu, lakini kauli yenye nguvu, amezaliwa katika Rabiu al-Anwar ama Rabi' al-Awwal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mwezi wa Rabi'. Ikiwa ni fusul, basi amezaliwa katika faslu Rabi', inajulikana kama spring. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama amezaliwa katika amul fil, mwaka wa ndovu. Amezaliwa katika amu alfil. Taban zamani walikuwa wakifungamanisha miaka na matukio mpaka kuja Sayyidina Umar akaweka mwaka wa Hijiria, lakini kabla ya hapo ilikuwa miaka inafungamanishwa na matokeo, kwa sababu tokeo lililokuwa kubwa lililotokea katika mwaka wa kuzaliwa Mtume ni tokeo la Abraha kuja kutaka kuivunja Kaaba. Amekwenda bwana katika Al-Qillis. Al-Qillis lilikuwa ni jengo limejengwa Sanaa, Yaman. Yaman ilikuwa chini ya Habasha, ilikuwa chini ya Abraha. Yaman kulikuwa na jengo limejengwa Al-Qillis kwa ajili ya kuwageuza, kuwadivert watu badala ya kwenda kwenye Kaaba waende wapi? Kwenye Al-Qillis. Na majengo yalikuwa mingi, ni kwa sababu hatupitii kwa vitabu vya tarehe, lakini ulama wanatuambia kulikuwa na Kaaba 22 katika Shibhu Jazira Arabia. Kulikuwa na Kaaba ngapi? 22, na zinafanana katika namna ya kujengwa, katika vifaa vilivyotumika katika kujenga Kaaba 22. Na pengine mtu atauliza kwa nini Kaaba hii iliyojengwa na Sayyidina Ibrahim iliyokuwepo katika mji wa Makka kwa Makureshi ndio Kaaba ambayo kwamba ilipata bahati zaidi? Maulama wanasema kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ni kukutana kwa watu. Kuna kitu ambacho kwamba amekiashiria Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim, liilafi Quraish. Kuna mkataba ambao kwamba ulipatikana kati ya Makureshi na kati ya makabila ya Kiarabu na kati ya daula ya Kiromani iliyokuwa pande za Sham na vile vile kati ya daula ya Habasha iliyokuwa ikiongoza pande za Yaman. Walikuwa wana misafara rihlata shitai wasaif, walikuwa na misafara miwili, msafara mmoja wa kwenda Sham na msafara mwingine wa kwenda pande za Yaman kwenda kufanya biashara. Msafara mmoja unakuwa wakati wa baridi na msafara mwingine unakuwa wakati wa joto. Misafara kama hii ilifaulu na kufanya biashara kwa uzuri kutokamana na neema aliyowakirimu Mwenyezi Mungu, neema ya ila. Ule mkataba uliopita, wakawa Wapatikani na majambazi katikati ya njia wa kuwakatia misafara yao na kuwapokonya mali yao. Kwa hivyo neema kama hii iliyopatikana ya mabiashara na kawafi, misafara ya kibiashara iliyokuwa ikipatikana katika mji wa Maka ni moja katika sababu zilizokuwa zikiwapeleka makabila mbalimbali ya Kiarabu katika Kaaba ya Maka. Lakini vile vile katika sababu maulama wanatuambia ni kupatikana nuskha ama kopi ya miungu mbalimbali. Makureshi walikuwa kidogo na daha, walikuwa kidogo wana bidii. Walichokifanya, kwa sababu watu wanaabudu masanamu, kwa hivyo kila kabila na lile sanamu lake walichukua kopi yake wakaileta Maka. Kukapatikana masanamu 360 ubavuni mwa Kaaba. Taban masanamu waliokuwa wakitangulizwa kwa Makureshi ni wale watano tu, Hubal na Lat kama tunavyojua, lakini 360 wote wa nini? Ni katika aklia, katika kile ambacho kwamba wameitumia Makureshi ya kuweza kuwavuta makabila yote ya Kiarabu katika mji wa Makka. Mkija hapa mtapata Mungu wenu yule mnayemwabudu. Kwa hivyo wakakusanya vichwa mbalimbali kwa ubavuni mwa Kaaba. Lakini vile vile katika sababu wanasema ni mau Zamzam, maji ya Zamzam pia yalikuwa akiwavutia watu katika Al-Kaaba ya Makka. Lakini vile vile katika sababu ni kitu kinachojulikana kama madhahibu ya haji. Kulikuwa na madhehebu, kulikuwa na ikhtilafu kati yao katika namna ya kuhiji. Kuna watu walikuwa wakihiji uchi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisajili hilo katika Al-Qur'an Al-Karim, wama kana salatuhum 'inda al-baiti illa mukaan wa tasdiya. Walikuwa wakienda wakipiga, wakitoa sauti, wakipiga mrija na wakitufu wakiwa uchi. Kwa hivyo kulikuwa na madhahibu, kuna madhahib yakijulikana kama Hums, kuna madhhab yakijulikana kama Tuns, kuna madhhab yakijulikana kama Hulla. Wametaja maulama wa sera madhehebu matatu ya namna ya kuhiji, na vile vile wakafuatilia ni dhehebu lipi ambalo kwamba Mtume alitumia katika kuhiji, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kuhiji kabla ya kutumilizwa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo huku kupatikana madhahibu na kutofautiana katika namna ya kuhiji ilisababisha pia katika watu kuvutiwa katika Kaaba ya Makkah. Shahidi ni kuwa Kaaba tumesema zilikuwa ni 22, lakini iliyopata bahati zaidi ilikuwa ni Kaaba hii ambayo kwamba imepatikana katika mji wa Makkah. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika Amul Fil. Amul Fil ni mwaka ambao kwamba Abraha alivamia Makkah na kutaka kuivunja Al-Kaaba. Amul Fil inaafikiana na tarehe ya miladi, siku na mwezi na mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyotaja maulama, tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 571. Tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka wa 571 miladi ndiyo tarehe ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ama tukija katika wakati, maulama wamekhtalifiana, lakini kauli yenye nguvu ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa kabla ya alfajiri. Wa qubaila fajrin abrazat shams alhuda dhahara alhabibu mukarrama wa musana, kama anavyosema Sheikh letu Alhabib Umar katika Dhiyaul Lami. Wa qubaila fajr, kabla ya alfajiri ndio ulikuwa wakati hapo kwamba amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama mjini Makka. Nyumba ni nyumba iliyojulikana kama Daru Abi Yusuf. Daru Abi Yusuf. Pengine mtu atauliza kwa nini azaliwe katika Daru Abi Yusuf, asizaliwe katika nyumba ya babake? Kama sote tunajua kwa babake amefariki kabla kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo akazaliwa katika daru ya Abi Yusuf, katika shi'b ya Abi Hashim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ama sehemu yenyewe bidhaa kwa sasa inajulikana ni Maktabat Makka, ambayo kwamba inapatikana pale Haram, ukitoka katika mlango wa Marwa, katika Safa na Marwa, mlango wa Marwa ukitoka pale mbele iko ambayo kwamba imehusishwa, imefanywa ni maktaba kwa sasa. Maktabat Makka al-Mukarrama ndio sehemu hasa ambayo kwamba amezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Waliohudhuria katika mazazi kama hayo alikuwa Kwa hapa kwanza ni mamake ambaye kwamba amemzaa Sayyidatuna Amina radhiyallahu anha wa ardaha, lakini vile vile Sayyidatuna Ashifa Ummu Abdurrahman ibn Auf, wanasema ndio alqabila, yule aliyempokea, kwa lugha ya kwetu tunamuita mpunga, yule aliyempokea Mtume sallallahu alaihi wasallam Ashifa, mamake Abdurrahman ibn Auf alikuwepo pale, lakini vile vile Thuwaiba al-Aslamia ambaye kwamba alibahatika kumnyonyesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pale, na hadhina wake, mlezi wake ambaye kwamba ni Ummu Aiman vile vile alikuwa pale, alihudhuria mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hawa ndio waliohudhuria katika ulimwengu wa kimwili wa kawaida, lakini kumekuja katika akhbar, kuna watu ambao kwamba wamehudhuria katika alamul mithal. Kuna kitu kinaitwa alamul mithal, ulimwengu wa mithal. Ulimwengu wa mithal ni upi? Ni ule alioashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimzungumzia Sayyiduna Jibril alipomwendea Sayyidatuna Maryam akasema fatamathala laha basharan sawiya. Fatamathala, Sayyiduna Jibril alayhi salam alimwendea Sayyidatuna Maryam katika shakli ya mwanadamu. Hii ndio inaitwa alamul mithal, na ndio ile ile aliyoiona Mtume katika usiku wa Isra na Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda Isra na Mi'raj alipita katika kaburi la Sayyiduna Musa akamwona amesimama anaswali, asema marartu bi akhi Musa inda al-kathib al-ahmar wa huwa qa'imun yusalli fi qabrihi, nimempitia mimi ndugu yangu Musa katika sehemu inayojulikana kama al-Kathib al-Ahmar, nikampata amesimama anaswali katika kaburi lake. Lakini vile vile Sayyiduna Rasulullah akakutana tena na Sayyiduna Musa katika al-Masjid al-Aqsa akamsalisha. Vile vile akakutana naye tena mbinguni. Kwa hivyo sehemu tatu tofauti anakutana naye katika alamul mithal. Kwa hivyo kwa kupitia alamul mithal imekuja katika akhbari, katika hadithi iliyopokea Imam akieleza Sayyidatuna Amina radhiallahu anha kuwa ameona watu ambao kwamba wamehudhuria katika mazazi kama yale, akiwemo ni Sayyidatuna Asia na vile vile Sayyidatuna Maryam. Katika waliokamilika katika wanawake, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kamula min arrijali kathir walam yakmul min an-nisa'i illa arba'a, wamekamilika wengi katika wanaume lakini hawakukamilika katika wanawake isipokuwa wanne. Akamtaja ni Asia aliyejulikana kama mke wa Firauni, na Maryam ambaye kwamba ni mama yake Sayyiduna Isa alayhi salam, na vile vile Sayyidatuna Khadija al-Kubra na Sayyidatuna Fatima az-Zahra. Hawa ndio wanawake wanne ambao kwamba wamekamilika, walihudhuria mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Asia na vile vile Sayyidatuna Maryam na wengine katika hurul ain vile vile wamehudhuria katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ruya ambayo kwamba ameiona Mtume, mamake Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ndoto ambayo kwamba tayari alikuwa ashaiona mamake Mtume, ndio bishara ya tatu aliposema ana da'watu abi Ibrahima wa bisharatu akhi Isa wa ru'ya ummi alladhi ra'at kadhalika ummahatul mu'minina yaraina. Ru'ya mamake haikupatikana au afwan, wa kadhalika ummahatul anbiya yaraina. Ru'ya ya mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa hasa kwake yeye peke yake. Mtume amebainisha hapo hapo, na mama wa manabii wanaona, na imekuja katika Al-Qur'an Al-Karim, wamejulishwa mamake Sayyidina Isa alayhi salam, alikuja malaika kwake akamwambia inna Allaha yubashiruki bikalimatin minhu, wakampa bishara ya kupata mtoto ambaye kwamba ni Sayyidina Isa alayhi salam. Kwa hivyo Sayyidatuna Maryam alikuwa anajua mapema kuwa atapata mtoto. Kilichomshangaza ama kilichomshtua Sayyidatuna Maryam ni njia ya kumpata yule mtoto. Alitarajia ataolewa alafu atazaa kwa kanuni ile aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupatikane baba na mama ndio kupatikane mtoto. Hakujua kama atapatikana yule mtoto bila baba. Kwa hivyo kilichomshtua ni hicho. Alipokuja Sayyiduna Jibril akashtuka Sayyidatuna Maryam kwa sababu ile njia hakuwa ameitambua, lakini alikuwa anajua na mapema bishara ashaipata. Na si yeye peke yake, hata mamake Sayyiduna Musa alayhi salam imekuja katika Qur'an Karim, auhaina ila ummi Musa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea ilham mamake Sayyiduna Musa alayhi salam, na ndo hata baadhi wakawa wanajadili wanasema, hivi kuna mtume wa kike ama mitume wote ni wa kiume? Kwa nini? Kwa sababu aya sema wa auhaina ila ummi Musa, tukamletea, ukifasiri kwa dhahir wahi mamake Musa.
Kwa hivyo ikiwa ameletewa wahi na wanaoletewa wahi ni manabii, ina maana mamake Musa alikuwa ni katika anbiya. Kwa hivyo kuna manabii wa kike, lakini la, sio maana yake. Maana yake ni ilham. Ukisema hivyo itabidi tuseme na katika wanyama pia kuna manabii. Maana Mwenyezi Mungu ametuambia wa auha rabbuka ila nahli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia alipeleka wahi kwa maana ya ilham kwa nani? Kwa nahli, anitakhidhi min aljibali buyuta, kwa mdudu anayejulikana kama nyuki. Kwa hivyo tutasema katika nyuki pia kuna manabii. Kwa hivyo ummahatul anbiya, mamama wa manabii walikuwa wakiona, wakipata ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anaeleza Sayyidatuna Amina radhiallahu anha kuwa alipomzaa Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, raaitu nuran, niliona nuru, adaa li kusura Busra, na katika riwaya baadhi ya Sham asema nilipomzaa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ama alipomzaa Mtume aliona nuru ambayo kwamba ilimwangazia mpaka akaona badia Sham, akaona badia ya Sham, akaona kusuru Busra. Busra ni tofauti na Basra. Busra ni mji ambao kwamba unapatikana kati ya Saudia na Iraq, ni katika miji ya zamani. Na Busra ndio mji ambao kwamba wanataja maulama, al-Imam Ibn Kathir aliwahi kuishi ndani yake. Busra ndo mji ambao kwamba kulikuwa na kanisa la yule rahiba tumetangulia kumtaja Nustura, rahib aliyokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallama, tei yake ilikuwa katika mji wa Busra. Na hapo sasa wewe mwenyewe unaweza kuunganisha hizo kamba. Mamake Mtume anaona nuru inamwangazia mpaka kuona mji wa Busra, kisha baadaye kwa miaka Mtume anakuja kukutana na Nustura ambaye kwamba kanisa yake yuko katika nini? Katika Busra. Mwenyewe utaunganisha hapo mambo mipangilio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna sudfa, hakuna sudfa katika huu ulimwengu, kuna taratibu rabbani, kuna mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni katika miji ya kitambo Sayyidatuna Amina akaiona nuru, na akisema ameiona nuru ni nuru hisi, ni nuru ambayo kwamba inaonekana, kwa sababu nuru ziko sampuli mbili, Kuna nur maanawi na kuna nur hisi. Kuna nuru ya kimaana, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam ni nuru kwa sababu anaongoza, ni nuru ya kimaana. Lakini kuna nuru ya kihisia, nuru ambayo kwamba inaonekana. Alhawasul khams zinajulikana, ambapo kwamba ni ashamu, kunusa, kuna adhau, taste, kuonja, na vile vile kuna ya kuona na kuna ya kusikia na kuna ya kushika. Hizi ndo alhawasul khams. Kwa hivyo nuru hisi tukisema maana yake ni nuru ambayo kwamba inaweza kuonekana. Sayyidina Anas radhiyallahu anhu anasema, lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina adaa min al-madinati kullu shay. Asema siku ambayo kwamba Mtume aliingia Madina, Madina nzima iling'ara, kulipatikana nuru. Asema walamma kana al-yawm alladhi tuwfiya fihi Rasulullah adlama min al-madinati kullu shay. Na ilipofika siku ambayo kwamba Mtume alifariki, Madina yote ilipiga giza, kuonesha ilikuwa ni nuru ya kihisia, nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anta lamma wulidta ashraqat al-ard, kama alivyosifiwa na ami yake Al-Abbas, asema wewe ulipozaliwa ulimwengu kama huu ulipata mwangaza, ukawa ni wenye kunawiri. Wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa nara binurika al-ufuq. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam alikuwa ni nuru hisi, na imekuja katika Al-Qur'an al-Karim, laqad ja'akum min Allahi nur, kisha wa kitabun mubin, hakika imekuja imewajilieni nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu nur. Nur, baadhi wanasema nuru inakusudiwa Qur'an, lakini Mungu anatuambia wa kitabu mubin, tayari Qur'an imetajwa baada yake. Kwa hivyo nur ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama walivyoashiria wengi katika mufasiri, ameashiria hilo al-Imam Ibn Jarir al-Tabari katika tafsiri yake, al-Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake, al-Imam al-Alusi katika tafsiri yake, al-Imam al-Fakhr al-Razi katika tafsiri yake, al-Imam al-Sha'rawi katika tafsiri yake. Wote wanasema nur hapa amekusudiwa nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Bali katika aya nyingine, Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi, mfano wa nuru yake, mathalu nuri, mfano wa nuru ya Mwenyezi Mungu, Huu mfano wa nuru ya Mwenyezi Mungu ni upi? Anataja al-Imamu al-Qastallani katika Al-Mawahib al-Ladunniya na vile vile Al-Zarkani katika Sharh ya Al-Mawahib al-Ladunniya na vile vile al-Imam al-Alusi katika tafsiri yake, wanasema mathalu nurihi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo alipozaliwa ilitoka nuru ya hisia kama vile ni nuru ya kimaana, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana wanataja maulama wa siyar kwa mamake Mtume, lam tajid lahu thiqala wa lam tashku minhu alama wala ilala.
Allahumma salli wa sallim.
Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mamake alipombeba hakuhisi uzito. Sote tunajua, tunaona wake zetu, tunaona dada zetu, tunaona mama zetu wakibeba mimba namna gani wanakuwa na uzito mpaka katika kutembea, kuinuka, mtu hainuki mpaka msalie Mtume mara 10 sallallahu alaihi wasallam, uzito ameubeba. Lakini mamake Mtume lam tajid lahu thiqala, Mtume hakuhisi uzito katika mamake Mtume hakuhisi uzito. Kwa nini? Kwa sababu amebeba nuru. Nuru si nzito, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba zake, atarauna qiblati hahuna inni arakum min wara'i dhahri kama arakum baina yadayya,
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
nakiona kibla changu kiko upande huu, asema nawaona kwa nyuma kama ninavyoona kwa mbele. Ikiwa nimesimama na natazama nimeelekea kibla, nawaona kwa nyuma kama ninavyoona kwa mbele. Kivipi anaona kwa nyuma kama anavyoona kwa mbele? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nuru. Kwa hivyo huu fupa ulioko katika kichwa chake hauzuii mboni ya jicho kuona nyuma,
Allahumma salli.
sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio maana katika Shamail ukisoma utasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na kivuli. Kivuli ni mwili kuzuia nuru ya mwangaza, ndio inazalisha kivuli upande wa pili, lakini kwa mwili wenyewe wa nuru mwangaza unapasua, unakuwa hauzuii nuru kama ile na wala hauzalishi kivuli, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Sayyidatuna Amina akaona nuru kubwa ambayo kwamba imetoka wakati wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hapa lilasaf wengine wanamkosea heshima Sayyidatuna Amina, wanasema atakwenda kuchomwa katika moto na wala hataokoka. Amina, Amina, in lam ta'man Amina, ikiwa hatopata amani Amina, ataipata nani? Nani atapata amani ikiwa hakupata amani Sayyidatuna Amina? In kana a'zamu buq'atin tilka alladhi adha biha khairul mursalin dafina. Asema mshairi, ikiwa maeneo yaliokuwa matukufu zaidi ni yale ambayo kwamba amezikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake. Falikaunihi dhammat idhama al-Mustafa, ni kwa sababu imekusanya mifupa ya Mtume. Kupata hiyo sharafu ni kwa sababu imefanya nini? Imekusanya mifupa ya Mtume. Asema lakin bibatniki kuwina takwina, lakini kwa katika tumbo lako Amina ndio yameumbwa ile mifupa. Sasa ikiwa ardhi iliyokusanya mifupa ya Mtume imekuwa bora zaidi, vipi tumbo ambalo kwamba ndani yake kumeumbwa mifupa ya Mtume itakuwaje? Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunasema tarjuhu ummatuhu wa tayasu ummu hasha wa huwa bibirriha yusina. Hivi tarjuhu ummatuhu, ummati wake una matarajio, unataka shufaa kutoka kwake, kisha wataiasu ummuhu, mamake ndo akate tamaa. Umma mzima usubiri shafaa kutoka kwa Mtume, mamake aliyemzaa akate tamaa, asema hasha, haliwezekani hilo kutoka kwa Mtume. Wa huwa, na yeye Mtume, bibirriha yusina, anatuhusia daima kumfanyia wema mzazi. Hivi atuhusia kumfanyia wema mzazi, kisha yeye mtupe mamake, ashughulike na ummati wake, amtupe mamake. Kwa hivyo Sayyidatuna Amina radhiallahu anha akaona nuru kama hiyo iliyotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na kukapatikana irhasat nyingi katika mazazi yake. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama sema wasaa sawata an dabat buhairatuha wa rudda wariduha min ghaidhin fi nadami. Katika irhasat ni miujiza ambayo kwamba inapatikana kabla ya kuja.
Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazaliwa kulipatikana kukauka kwa buhaira, ziwa la Sawa. Ametaja hilo al-Imam al-Busiri katika burda yake, wasaa sawata an ghadat buhairatuha. Buhaira kama hii ama ziwa kama hili lilikauka. Na hapa kidogo kuna ishkali, mtu anaweza kutatizika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatumilizwa ni rahma kwa walimwengu. Rahma ni kukauka ziwa ama kubakia ziwa. Kuna maji watu wahitajia, lakini ziwa likauka tena, warudda wariduha, na wale wanaokwenda kutafuta maji wakarudishwa, wakakosa maji kama yale. Anasema muujiza ulikuwa katika kukauka lile ziwa, kwa sababu ziwa kama lile lilikuwa na chumvi mara 10 ya al-bahrul majid. Maji yake ilikuwa na chumvi ya hali ya juu kabisa, na hakukuwa katika ziwa kama ile isipokuwa na samaki sampuli moja, na samaki wote hao walikuwa vipofu. Yani lilikuwa ziwa la kimaajabu maajabu, madhara matupu yani. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile amekuja ni rahma kuleta mazuri, lakini vile vile kuondoa mabaya. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Moto wa Faris ambao kwamba wa Majusi ambao kwamba umeabudiwa miaka kwa miaka, makarni kwa makarni, ulizimika alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipia na nguzo zilokuwa katika Kisra vilivunjika vunjika alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni irhasat ambazo kwamba wanazitaja maulama katika vitabu vyao mbalimbali. Zipo zingine baadhi ya maulama wamezidhaifisha, zipo zingine baadhi ya maulama wamesema ni hasan, lakini ni vitu ambavyo kwamba vimetajwa na maulama wa hadithi katika vitabu vyao, ni vitu ambavyo kwamba vimetajwa na maulama wa sira katika vitabu vyao, ni vitu ambavyo kwamba vimetajwa na maulama ambao kwamba wametunga katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika vitabu vyao. Ahibati fillah, huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ambaye kwamba amebashiriwa kwa siku hii, ambaye kwamba amepata sharafu na utukufu kutoka zama hizo zilizotangulia, na kama tulivyosema nuru yake ilikuwa kutoka kwa Sayyidina Adam, basi bali kupatikana kwake ilikuwa hata kabla ya kupatikana Sayyidina Adam. Imekuja katika hadithi ya Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu, na vile vile Abdullah ibn Shaqiq anauliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, mata kunta nabiyya? Katika riwaya nyingine, mata wajabat laka nubuwa, umekuwa nabii lini? Unabii uliwajibika kwako lini? Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa Adamu baina ruhi wal jasadi, na katika riwaya wa Adamu munjadilun fi tinati, nilikuwa mtume ikiwa Adam bado yuko katika ruhi na nini na mwili, ikiwa Sayyiduna Adam bado hajakuwa ni mwanadamu. Na imekuja katika riwaya nyingine wa Adamu munjadilun fi tinati, bado yuko katika udongo, hajakuwa katika shakli ya binadamu. Yani kuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama ni nabii ulikuwa ni kitambo. Hapa tunazungumzia wilada, uzazi au mazazi, yani kuja katika huu ulimwengu katika shakli ya mwili, kuja katika alamul ajsam, kuja katika alamul abdan, kuja katika alamul ajsad, katika ulimwengu wa mwili. Lakini katika alamul arwah, katika ulimwengu wa roho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatikana kitambo, hakupatikana katika amul fil, alikuwa kabla, bali alikuwa kama wanavyosema maulama ndio kiumbe cha kwanza kupatikana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam, awwalu khalqillah, ndio wa kwanza kuumbwa katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni swala ambalo kwamba linatatiza baadhi ya watu, wanasema vipi mtume awe ni wa kwanza kuumbwa? Na mtume mwenyewe anatuambia kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, awwalu ma khalaqa Allah alqalam, kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu ni kalamu. Sasa ni kalamu ama ni mtume? Hili ni swali ambalo kwamba ni ishkali na tatiza baadhi. Ukituambia mtume ndio wa kwanza kuumbwa na yeye anatuambia ni kalamu ya kwanza kuumbwa, tutafahamu vipi? Tuchukue maneno ya nani? Taban hakuna anayeweza kupinga hadithi awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kalamu. Lakini awalia gani ambayo kwamba inazungumziwa hapa? Tukizungumzia awalia wa kwanza, kwa yeye ndio wa kwanza, ni awalia ipi? Kwa sababu awaliyat zinatofautiana.
Ukisoma hadithi hiyo hiyo utaona kalamu si kiumbe cha kwanza kuumbwa, hiyo hiyo, kabla uende popote kwengine. Sababu Mtume aliposema awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, kisha mbele yake akasema wa kana arshuhu ala alma, na arshi yake Mwenyezi Mungu ilikuwa juu ya maji. Kwa hivyo arshi ilikuwa tayari ishapatikana, maji tayari yashapatikana. Ikiumbwa kalamu, arshi ishatangulia. Ikiumbwa kalamu, maji yashatangulia. Kwa hivyo maji na arshi yapo kabla ya, kwa hivyo kalamu siyo ya kwanza kupatikana kuliko kabla ya viumbe vingine vyote. Hapa ndo maulama wakaja wakatofautisha, wakasema inabidi tuzungumzie awaliyat mbalimbali. Tukizungumzia katika liquid, katika hivi vitu ambavyo kwamba ni maji maji, cha kwanza kupatikana ni alma, ni maji. Tukija tukizungumzia katika jamadati, cha kwanza kupatikana ni kalamu. Tukija tukizungumzia katika wanadamu, wa kwanza kupatikana nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha sasa ndo tuje tuangalie wa kwanza wa wote, nani aliyetangulia katika wote? Kama Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa ishara mbalimbali, tukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim tutasikia Mwenyezi Mungu anasema Ar-Rahman 'allama al-Qur'an khalaqa al-insan 'allamahu al-bayan. Ar-Rahman ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 'allama al-Qur'an, amefundisha Qur'ani, kisha khalaqa al-insan, akamuumba mwanadamu, ambaye kwamba mwanadamu wa kwanza Sayyidina Adam alayhi salam. Kwa hivyo kusomesha Qur'ani kulipatikana kabla ya kuumbwa nani? Sayyidina Adam alayhi salam. Na aliyesomesha Qur'ani ni nani? Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Alisomeshwa kutoka zama hizo, kutoka katika ulimwengu wa roho. Bali mitume wote walioteremshiwa vitabu wamesomeshwa vitabu kutoka zama hizo. Na ndio unaona katika Qur'ani Sayyidina Isa anasema hivi, inni Abdullah atani mchanga. Mtoto anaanza kuzaliwa, mtoto mchanga anasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, atani alkitab, amenipa kitabu. Amempa nini? Na anaanza kuzaliwa, ashampa kutoka zama hizo za arwah. Atani alkitaba waja'alani nabiyya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alikuwa ashafundishwa Al-Qur'an Al-Karim. Na ukija katika hadithi pengine mtu atauliza, lakini katika hadithi ya kuteremka wahi, Jibril akimwambia ikra, Mtume akisema ma ana biqari, ikra ma ana biqari. Imekuja katika riwaya ya Imam Abu Nuaim al-Asfahani, mara ya tatu Jibril alipomwambia Mtume ikra, alimwambia madha aqra, nisome nini? Qur'ani kubwa ina sura nyingi na aya nyingi, nataka nisome wapi? Madha aqra. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashafundishwa Al-Qur'ani Karim. Kufundishwa Al-Qur'ani kumepatikana kabla nini? Kabla kupatikana wanadamu kwamba Sayyidina Adam, na aliyefundishwa ni yeye, ina maana yeye yupo kabla, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bali katika aya nyingine, qul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin, mwambie ikiwa Mwenyezi Mungu ana mtoto basi mimi ndiye wa kwanza kuabudu, mimi ndiye wa kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake nini? Yani ingekuwa ana mtoto ningemjua mimi kwanza, kwa sababu mimi ndio wa kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na tunajua sisi kuwa kila kitu kinamwabudu Mwenyezi Mungu, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna kitu isipokuwa cha msabihi Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa kila kitu cha mwabudu Mwenyezi Mungu na yeye ndio wa kwanza kuabudu, ina maana yeye ndio wa kwanza kupatikana, yeye ndio wa kwanza kuumbwa, Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ikiwa kila kiumbe kimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kiumbe kama alivyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, na yeye Mtume sallallahu alayhi anasema ana awwalul muslimin, wa kwanza aliyejisalimisha ni yeye. Sasa ikiwa kila kiumbe kimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na yeye ndio wa kwanza, ina maana yeye ndio wa kwanza kupatikana, yeye ndio wa kwanza kuumbwa. Wala lisitatize sana hilo. Kuna awaliyate nyingi amekirimiwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa ni wa kwanza kuumbwa tu, ana awaliyat nyingi ambazo kwamba zitapatikana nzito nzito katika siku ya Kiyama. Anasema mwenyewe, ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyama, mimi ndiye wa kwanza ambaye kwamba ardhi itapasuka nitoke siku ya Kiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Anasema fa akunu ana wa ummati awwala man yujiz, nitakuwa mimi na ummati wangu ndio wa kwanza kuvuka katika sirati. Kwa hivyo wa kwanza kutoka katika ardhi, wa kwanza kuvuka katika nini? Katika as-sirat. Anasema ana awwalu shafi, mimi ndio wa kwanza kuomba shifaa.
Watakaomba shufaa ni wengi, lakini wa kwanza wao nani? Mtume. Wa ana awwalu mushaffa, na mimi ndo wa kwanza ambaye kwamba nitatakabaliwa, kwa sababu madamu wanaomba ni wengi, anaweza kutakabaliwa wa mwisho ama wa katikati kabla wa mwanzo, lakini yeye ni wa kwanza kuiomba na ndo wa kwanza kutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema katika hadithi nyingine, ati baba aljanna, asema nitakuja katika mlango wa pepo, astaftih, sema nitabisha, fayaqul, atasema malaika wa pepo Ridwan, man fil bab, nani yuko mlangoni? Atasema fa aqulu ana Muhammad, atasema ni mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile malaika atasema bika umirtu alla aftaha li ahadin qabla,
اللهم صل وسلم.
nimeamrishwa na hapa kwako, nimeamrishwa nisimfungulie yeyote kabla yako. Yani wa kwanza atakayeingia peponi nani? Awaliyatan, wa kwanza kwa sababu zimpangana katika siku ya Kiyama. Kwa hivyo kuumba sio ya kwanza kupatikana kwake, ama sio awalia ya kwanza kupatikana kwake Rasulullah. Kuingia peponi yeye pia ndio wa kwanza sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Baadhi ya maulama wakimsalia wakisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin jannatil janna, ya Rabbi msalie Mtume Muhammad pepo ya pepo, jannatil janna, pepo ya pepo. Nini maana ya pepo ya pepo? Anasema maulama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kutustarehesha sisi anatuingiza wapi? Peponi. Lakini akitaka kuistarehesha pepo anafanya nini? Anamuingiza mtume ndani. Ile pepo nayo ikaja kustarehe. Akitaka kuistarehesha pepo anafanya nini? Anamuingiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yake. Ndio jannatul, pepo ya pepo. Yule mmoja katika salaf akiambiwa sif lana Rasulullah au sif lana aljanna, hebu tusifie pepo, tupe sifa ya pepo. Sifa aliyoitaja alisema fiha Rasulullah. Sifa ya pepo ni kwa ndani yuko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wanasu fima yashaquna madhahib, na watu wako madhehebu mbalimbali katika wanapovipenda. Watu wako madhehebu mbalimbali katika wanavyovipenda. Kwa wale wanaopenda kula na kunywa, wakiambiwa tusifie pepo, watataja manna na salwa, watataja mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya mali, kwa sababu hamu yao iko kwenye maakulati na masharubati. Na kwa wale wenye kupenda kina Salma na Laila, watasema kuna hurul ain. Wanasu fima yashaquna madhahib. Lakini kwa wenye kumpenda Mtume atasema fiha Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Angalie Rabia anamtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anamwambia salni, niombe, sema wataka nini? Amwambia as'aluka murafaqataka fil janna, nataka kuwa na wewe peponi ya Rasulullah. Yule mwingine anakonda, anadhoofika. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia kuna nini? Amwambia Rasulullah, imenijia fikra, hapa tuko pamoja duniani, lakini tukiingia peponi, ikiwa Mwenyezi Mungu ataniandikia kuingia peponi, bila shaka wewe daraja yako ni ya juu zaidi, nitakuwa na raha gani katika pepo ambayo kwamba siko na wewe ya Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu aturuzuku nuru yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika watakaokuwa chini ya bendera yake. Mwenyezi Mungu aturuzuku shafaa yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika watakaokunywa katika haudhi yake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, watakaonyeshwa kwa mkono wake sharbatan hani'atan la nadhma'u ba'daha abada, watakaopata shafaa yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nikimalizia ahibati fillah, kwa ajili ya kuchunga wakati, tumeona bishara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini vile vile wilada yake, mazazi yake. Somo ambalo kwamba tutakikana tulichukue mimi na wewe ni inapofika wakati wa mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuzalike kwetu Rasulullah. Wa'lamu anna fikum, yumo ndani yenu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rasulullah atakikana apatikane kwetu, yuko kwetu kwa picha nyingi, Yuko kwetu kwa sababu baadhi ya maulama katika maani za kimaajabu wanazitaja, Wanasema Muhammad, jina Muhammad ukiliandika kwa khata ya riqa ya Kibaghdadi inakuja katika shape ya mwanadamu aliyelala, yani ile mim ndio inakuwa kichwa cha mwanadamu, he ndio mikono juu ya kifua, na mim ya pili ndio tumbo, na dal inakuwa ni miguu. Yani mwanadamu ameumbwa katika shakli ya Muhammad. Angalia namna Mwenyezi Mungu alipomtukuza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, mpaka mwanadamu amemuumba katika nini? Katika shakli ya nini? Ya Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hapa mtu anaweza kutatizika akasema, ikiwa Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu katika shakli hiyo, sisi mwanadamu huyu atakwenda kutupwa motoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuwa anaichoma shakli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim utapata Mwenyezi Mungu anasema fakubkibu fiha humul ghawun, watakunjwa kunjwa, yani kabla kutupwa katika pepo watakunjwa kunjwa, watatoka katika shakli ya Muhammad, kwa sababu wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta, Mwenyezi Mungu hawezi kuadhibu ikiwa wewe uko ndani yao, hata kama ni kwa upande wa shakli tu hawezi Mwenyezi Mungu kuadhibu. Kwa hivyo anawageuza zile shakli zao, fakubkibu fi, wanakunjwa kunjwa, kisha ndo wanatupwa katika moto wa Jahannam sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wa'lamu anna fikum rasulullah, kama vile yuko katika shakli, vile vile atakikana awepo katika mutabaa, tumfuate yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na sunan zake, tufungamane na tuwe na taalluq na akhlaqi zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufungamanishe kizazi chetu na yeye. Saidina Umar akituambia alimu auladakum hubba rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wafundisheni watoto wenu kumpenda Mtume. Watoto leo wamekosa kudwa, wamekuwa watoto leo wanashikana kudwa yake mtu ni Messi, ni Ronaldo, wachezaji mipira, kwa sababu ndo anayemwona mbele ya macho yake. Lakini ukishamshibisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kigizo chake kitakuwa ni Mtume. Kwa hivyo badala ya kunyoa kimaajabu maajabu akwambie design ya Balotelli, ama sijui avae kimaajabu maajabu akwambie ni mchezaji fulani anavaa hivi, mwache hamu yake iwe Mtume alikuwa akinyoa vipi, Mtume akivaa vipi, Mtume akila vipi, iwe kila haraka yake, ikiwa sakana yake, kila taharuki yake iwe ni mafunzo katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Asiache chochote isipokuwa ni kumuiga Bwana Mtume, na hakuacha Rasulullah. Hakuna mtu anaweza kukosa kudwa kwa Mtume, hakuna mtu anaweza kukosa kudwa kwa Mtume. Nitapiga mfano mmoja. Leo akija mtu ataka kuoa, hakuna mtu atakosa kudwa kwa Mtume katika kuoa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa mkubwa wake kwa umri, ameoa rika lake, ameoa na mdogo wake. Mtume ameoa mrefu kushinda yeye kimo na ameoa mfupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa bikra, ameoa na mke mkuu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa katika jamii yake, ameoa vile vile kwa Mayahudi, ameoa vile vile kwa Manasara. Maria al-Qibtiyya ni Mkopti kutoka Masri sallallahu alaihi wasallam, ameoa Safia kutoka kwa Mayahudi sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kwa hivyo ukiangalia utapata Mtume sallallahu alaihi wasallam kila sampuli, utakosa vipi? Leo ukija ukioa bikra umemwiga Mtume, ukioa mke mkuu umemwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mke wako ni mrefu zaidi yako umemwiga Mtume, ni mfupi umemwiga Mtume, umeoa mke mkubwa kiumri, Saida Khadija alikuwa mzidi kwa miaka 15, mdogo Sayyidatuna Aisha alikuwa mdogo. Hukosi kudwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana, ajaze mahaba ya Bwana Mtume katika vifua vyetu na vifua vya watoto wetu, ajalie ni wenye kumfuata, ajalie mazazi yake kwetu sisi itakuwa ni kuzalika tabia zake na kuzalika akhlaq zake na kuzalika sunan zake katika nyoyo zetu na katika tabia zetu na katika ibada zetu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nichukue nafasi hii kumshukuru Sheikh kwa.
Wadhi ambao kautoa au history ambayo kaitoa juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka tumefaidika sana kujua kubashiriwa kwake na kuzaliwa kwake, na kuna mambo ambayo tulikuwa tunasikia, lakini kuna mambo yamekuwa ziada tumeyapata leo kutoka kwa Sheikh Mbarak hapa. Mwenyezi Mungu ambariki na amzidishie elimu inshallah. Kama tulivyosema, tunatoa nafasi ya maswali mawili matatu yatakayoendana na mada ambayo imetolewa. Kwa yule mwenye swali inshallah anaweza akasogea hapa ili aulize, na shekhe hapa atamjibu kwa lile ambalo ameliuliza. Utakuja hapa utasema jina lako, halafu tena utauliza swali ambalo unataka kulingana na mada ambayo imesemwa, kubashiriwa kwake mtume kuja na kuzaliwa kwake. Ukiwa kimya, maanake tumefahamu sote, lakini ikiwa atatokeza mtu, basi kuna kitu ambacho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Said Yahya Haji. Swali langu liko hapa, umesema kwamba watu mbalimbali waliona bishara ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliona nuru, mfano umetaja shangazi yako. Sasa mimi swali langu liko hapa, kwa nini Bwana Mtume sallam bishara ami yake Abdullah hakuiona bishara ya kuzaliwa kwa Mtume sallam, kwamba kujua kwamba huyu ni mtume na ile nuru hakuiona mpaka alipomtuma nani Thuwaiba binti Aslamia akamnyonyesha, lakini hakuweza kuiona. Na hata alipokuwa mtu mzima alipokuja kusema yeye ni mtume hakuweza kumkubali. Yani kwa nini?
Naam, swali jingine. Bismillah.
Assalamu alaikum wabarakatuh. Kwa jina naitwa Suleiman Ali Juma, natokea Mombasa. Sheikh, nilikuwa na swala moja ambalo nakuuliza. Kuna dhehebu moja miongoni mwa madhehebu ya Kiislamu, sitaki kutaja jina lake, lakini wao wanaamini zaidi kwamba Sayyidina Ali alikuwa ndio sahihi hasa, alipaswa kuwa mtume na sio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hivi kweli haya mambo yote haya hayaoni? Na kama hayaoni, ni mashiko gani ambayo ameshika kiasi ambacho inakuwa na msimamo mkali kama huu? Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina langu naitwa Ustadh Ali bin Yunus. Mimi Sheikh, nataka niulize swala ambalo kwa kweli umetoa mada, alhamdulillah, imenifungua macho na nilitaka zaidi faida kwa niaba ya wenzangu. Kuna baadhi ya mambo kama ulivyotueleza kwamba yalidhihiri wakati wa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu mambo yanawapa tabu sana, mfano kama Sayyid Jafar pale aliposema hadhara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hili wanasema huu ni uzushi. Itakuwaje Asia ambaye alikufa zamani, Maryam kafa zamani, ahudhurie katika kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo naomba kidogo tungepata istifada juu ya hili inshallah.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abubakar Yusuf Omar. Nashukuru kupata nafasi ya kumpa kinywaji Sheikh Mbarak Aweso. Muomba Allah atujalie tunufaike kwa elimu yake fi dunya wal akhirah. Swali langu, alhamdulillah, Sheikh Mbarak umetupa faida kwamba Mtume aliwahi kuoa mke mkubwa, aliwahi kuoa mke aliyomzidi kwa umri na wengineo. Mimi swali langu nataka niulize, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika unene na wembamba, je, aliwahi kuoa ambao ni watete ambao ni wembamba? Swali Bwana Mtume.
Bismillahirrahmanirrahim. Kuna maswali matano. Swali la kwanza muuliza ndugu yetu kuhusu Abu Jahl, mbona hakuiona nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kama si kila mmoja anaiona, na ndio maana tukanukuu ile mashairi kwa lau shetani ama Ibilisi angeiona katika uso wa Nabii Adam angesujudu, na lau Namrudi angeiona katika uso wa Sayyidina Ibrahim vile vile angemwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini jamal Allahi jalla fala yura illa bitakhsisin min Allahi samad, si yoyote anaiona nuru, yule anayehusishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa inaya yake. Na ndio maana hata wanafiki walikuwa wanakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hawaioni nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hawakuoni kabisa. Watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun, utaona wanakutazama lakini hawakuoni, wameelekea wako mbele upande wako, lakini wewe hawakuoni. Kwa hivyo hawakupata sharaf ya wao kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawakupata sharaf na wao kuonekana na Mtume, kwa sababu kule kuona na kuonekana kuna siri ya kimaajabu. Hata ukizungumziwa nusra Mtume akisema itafika wakati watu wataulizana, hal fikum man raa rasulallah, je, yupo kati yenu aliyemwona Mtume? Hal fikum man raa rasulallah. Itafika wakati mwingine kuna aliyemuona Mtume, itakwenda kwa silsila namna hiyo, kutokana na siri ya kuona. Na ndio maana hata maulama wa hadithi wakizungumzia kwa nini sahaba wakawa ni thiqat, kwa nini masahaba wote hadithi zao zinakubalika, sababu wanasema nadhara ilayhim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nadratan awrathathum al'adala, Mtume aliwatazama kwa jicho moja la huruma la inaya, wakawa wote ni udhul na ni thiqat. Kwa hivyo ile wakati hata hawa hawakuiona, kwa sababu watu wako sampuli mbili katika kumuona Mtume. Kuna wale ambao kwamba wameona khususia, wameuona utume, wamemuona Muhammadur Rasulullah, na kuna watu walikuwa wakimtizama kama Muhammad yatimu Abi Talib. Ukimwona nani? Yatima tu Abu Talib, babake alifariki, akazaliwa, akalelewa na ammi yake Abu Talib, hana chochote cha ziada. Faqalu ma li hadha ar-rasul yakulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq, hana cha ziada, yala chakula tu kama sisi, anatembea katika masoko. Kwa hivyo hakuna chochote cha ziada. Wale waliomtizama Mtume kwa jicho hilo, yatimu Abi Talib, hawakuona nuru ya khususia, akiwemo mmoja ni ami yake Abu Lahab. Swali la pili la mzee wangu kuhusu Mashia, anasema hata akimtaja jina, lakini utasema mimi ninataja Rawafid. Taban, Rawafid wapo vikundi vingi, wapo kama wanavyosema maulama takriban vikundi 300. Wanatofautiana katika misingi ya akida zao. Kuna wale ambao kwamba wamevuka mpaka wakanasibisha uluhia, uungu kwa Sayyidina Ali, wakasema Sayyidina Ali ni Mungu. Kuna wale ambao kwamba wamenasibisha utume kwa Sayyidina Ali, wakasema Sayyidina Jibril afanya khiana, utume akaupeleka kwa Muhammad badala ya kupeleka kwa Ali. Hao watu wamevuka mipaka, hao watu wameingia katika kufuru. Lakini kuna na wale ambao kwamba hawakufika katika daraja kama hiyo, na ni fitna maskini wanafitiniwa nazo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana hakuna Muislamu hata mmoja amemwita mtume Mungu ama mtoto wa Mungu. Kama Mwenyezi Mungu kutaka kututhibitishia kuwa fitna hiyo inaweza kupatikana kwa mwingine, lakini si kwa mtume. Sasa ndio maana Ali kuna waliomuita Mungu, Ali kuna waliomuita mtume, lakini hakuna hata mmoja aliyesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mungu ama ni mtoto wa Mungu. Ni fitna wamefitinika nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarudishe katika njia sawa. Swala la imamu wetu kuhudhuria kwa Sayyidatuna Asiya na Maryam na Hurul Ain, wamekufa kitambo, wamefariki, ilikuwaje wakahudhuria katika mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio swali aliloliuliza. Tunarudi kusema kuwa kuna kitu kinaitwa alamul mithal, nimekiashiria katika muhadhara. Alamul mithal, ulimwengu wa mithal. Ulimwengu wa mithal ni kuja kiumbe kwa shakli ile yake ya kibinadamu, lakini ni roho ambayo kwamba iko hadhir kwa sababu yeye yuko katika alam ya barzakh, ameondoka katika ulimwengu huu wa ajisadi, lakini anakuja kwa shakli ile aliyokuwa ndani yake.
Na Mtume alimuona Sayyiduna Musa, tumesema katika kaburi lake, marartu bi akhi Musa inda al-kathib al-ahmari wa huwa qa'imun yusalli fi qabrihi. Vile vile akamuona katika uwingu, katika mbingu, lakini vile vile akamuona katika Baitul Maqdis. Zote alikuwa katika shakli ya mithal, na wale mitume ambao kwamba walikusanywa wote katika Baitul Maqdis walikuja katika shakli ya mithal. Swali litakuja, ikiwa Mtume Sayyiduna Musa alikufa kitambo, mbona Sayyiduna Adam na mitume wengine mbona walikuja wakasalishwa na Mtume katika Baitul Maqdis? Hiyo hiyo ndio inakuja huku. Kuja kwa Sayyidatuna Maryam na Sayyidatuna Asia ni katika alamul mithal, kama walivyokuja mitume, na hilo si jambo la kushangaza, kwa sababu ulimwengu wa roho ni ulimwengu mpana. Ulimwengu wa mwili ni ulimwengu dhayik uliobanika, lakini ulimwengu wa roho ni ulimwengu mpana zaidi. Mtume akiwa amekaa na maswahaba zake Madina, anasikika anajibu wa alaikum salam, anajibu salamu. Masahaba wanamshangaa, Rasulullah, hatujasikia mtu akitolea salamu. Anamwambia Jaafar at-Tayyar. Jaafar amepita na malaika, amenitolea salamu. Baada ya vita vya Mu'ta, Sayyidina Jaafar alipokufa kule na Abdullah bin Rawaha na Zaid bin alipopita Sayyidina Jaafar ndo akaitwa at-Tayyar, mwenye kuruka. Alikatwa mikono katika vita vya Mu'ta, Mwenyezi Mungu akampa badala yake mbao, akaruka pamoja na malaika. Alipita Madina akamtolea Bwana Mtume Muhammad. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu mpana zaidi, lakini ambaye kwamba hajui atakataa. Aibu haipo katika kutokuwepo ile jambo ama kutowezekana. Aibu ipo katika akili ya mtu kutoweza kuona ama kutoweza kudiriki. Na mtu ama kama wanavyosema wenyewe, almar'u aduwwu ma yajhal, mwanadamu ni adui wa asichokijua. Kitu akiwa hakijui anakipinga moja kwa moja na anakikataa. Yaqulu qaumun an hudahum dallu qad udimu fi asrina wa khallu walakin kalla walakin jallu an tarahum a'yunul husadi. Ni macho. Kad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadi wa yunkiru al-famu ta'ma al-ma'i min saqam. Jicho linaweza kukataa nuru ya jua, likasema jua halina mwangaza, kumbe tatizo liko katika, ama kasema haya maji si matamu, kumbe ana homa, ni mgonjwa. Unaona? Kwa tatizo lipo katika macho. Mwenyezi Mungu awaruzuku macho ya kuweza kuona. Ikiwa hukuona haimaanishi hakuna, ni macho yako ndio yenye matatizo. Swali la nne. Ni swali lilichekesha msikiti mzima, mashallah. Nilikuwa natamani nimuulize ndugu yangu, wewe madhehebu yako ni gani? Madhehebu ya mnene ama mwembamba? Katika maajabu yaliyopatikana katika umma ni swala kama hili la unene na wembamba. Katika baadhi ya wakati kulikuwa na watu washindana haswa, mke gani ndio bora, mke mwembamba ama mke mnene? Sema wanasu fima yashaquna madhahib, kuna anayependa mnene, kuna anayependa mwembamba, kuna anayependa wastani, unaona. Lakini ikafika kiwango mpaka wengine wakawa wanaozulia maulama vitabu haswa. Mtu anakwambia Alimamu Suyuti ametunga kitabu chake Al-Laali Athamina fi Tafdhili As-Samina. Kwa kitabu kizima Imam Suyuti abainisha fadhila ya mke mnene. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameoa wote, wanene na wembamba. Swali la mwisho tukimalize, aba nabii. Naona wakati wa swala umefika, Sheikh Ibn yuko hapa. Waniruhusu ni kwa ruhusa, umesema tuswali saa 2:15. Ruhusa nichukue dakika kadhaa tulimalize hili. Marhaba. Wazazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumesema tarjuhu ummatuhu wa tayasu ummuhu, hivi umati wake utamtarajia na mamake akate tamaa na babake akate tamaa. Wazazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa katika zama zinazojulikana kama ahlul fatra. Ahlul fatra ni watu ambao kwamba hawajatumiliziwa mtume, watu ambao kwamba hawajatumiliziwa mtume. Hakukuwa na mtume ametumilizwa kwa Makureshi, na ndio maana Mwenyezi Mungu ametuambia litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qabli, ili waonye watu ambao kwamba hawajajiwa na muonyaji kabla yao. Kwa hivyo hajakuja kwa nafsi ya aya ya Qur'ani, hakujakuja muonyaji kabla ya mtume kwa Makureshi.
Yasin wal Qur'an al-Karim innaka lamina al-mursalin ala siratin mustaqim tanzila al-aziz ar-rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun, ili waonye watu kwamba baba zao hawakuonywa. Kwa hivyo Makureshi kabla ya Mtume Muhammad hawakutumiwa mwonyaji, hawakutumiwa mtume. Kwa hivyo watu ambao kwamba hali yao ni hiyo, hukumu yao nini? Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya nyingine, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu mpaka tutume mtume. Kwa hivyo swala hili linamalizika kwa aya mbili tu katika Qur'an. Aya ya kwanza inasema hawakutumiliziwa mtume kabla ya Mtume Muhammad. Aya ya pili inasema hatuadhibu mpaka tutumilize mtume. Kwa hivyo wale hawaadhibiwi kwa sababu hawajatumiliziwa mtume. Kwa hivyo abawain Nabii sallallahu alaihi wasallam ni masala ambayo kwamba yamezungumzwa kwa mapana na marefu na maulama, na Imam Suyuti peke yake ana risala 7, wengine wasema 9 swa amezitunga katika kuwanusuru baba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mababake na mamake, at-ta'dhim wal minna bi anna abawai rasulillahi fil janna, na vile vile kuna masalikul hunafa fi najati walidai Mustafa na vinginevyo katika rasail za Imam Suyuti, akibainisha na akitaja dalili mbalimbali za kuonesha wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama watakuwa ni wenye kuokoka wala si katika watu wa motoni. Ikiwa mtu umekinaika na hivi, mwenyewe anasema ikiwa umekinaika na hujja basi fuata, la hukukinaika basi faltazim adaba, lazimiana na adabu. Hadhi masalik, anasema law tafarrada ba'daha lakafa fa kaifa biha idha hiya tataallafu. Sema hujja zote hizi tumezitaja, lau tungetaja baadhi tu ingetosha kuonesha kwa wazazi wa Mtume sio wa motoni. Fa kaifa biha idha hiya tataallafu, inakuwaje sasa zikishikana? Wa bihasbi man la yartadhiha, na yule ambaye kwamba haridhiki nazo, samtuhu adaba, akae kimya, kuchunga heshima na janabi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi wewe ukiambiwa babako yuko motoni unaridhia? Ukiambiwa mamako yuko motoni unaridhia? Inakuuzi kifu Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka aridhie ikiwa kwa babake na mamake yuko motoni. Wa bihasbi man la yartadhiha samtuhu adaba walakin aina man huwa munsif, lakini wako wapi waadilifu? Imam Suyuti anauliza. Kwa hivyo hoja ni nyingi ambazo kama wamezitaja maulama za kubainisha kuwa wapo wataokoka na hawataingia motoni. Inatosha hizi aya mbili ambazo kwamba tumezitaja. Shubha ambayo kwamba mara nyingi inatatiza ni hadithi iliyokuja inna abi wa abaka fi nar, inna abi wa abaka fi nar. Tafsiri ya juu ya haraka, hakika babangu na babako wako motoni. Tunakwambia Mtume mwenyewe anasema babangu yuko motoni, wewe unataka kumtoa kwa nini? Unaona? Tunasema tatizo haliko katika hadithi wala katika dalili, tatizo liko katika ufahamu. Haya ni maasuma, hadithi ni maasuma, lakini ufahamu wangu mimi na wewe si maasuma, unaweza kukoseka. Nini alichokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi? Hilo ndio muhimu. Sio kila anayejua hadithi ashajua kiliomo ndani. Ndio maana maulama wa usulul fiqh wakisema laysat ad-dalilu bimu'ti ad-dilalata min nafsihi wa illa lama takhallafat an nadhirin fihi. Tayeb, nini maana ya hadithi inna abi wa abaka fi an-nar? Baadhi ya maulama wanasema inna abi wa abaka fi an-nari, kumepatikana takdir. Wengine imekuja inna abaka wa abi fi an-nar, hakika babako wa abi, na hapa kwa babangu, ikawa ni qasam, sio wao ya atf, ni wao ya qasam ya kiapo, na hapa kwa babangu, babako yuko motoni. Ila kwanza. Kwa nini babake huyu sahaba alikuja kuuliza akawa yuko motoni? Kwa sababu hakuwa katika ahlul fatra, aliwahi zama za risala ya Mtume na hakumwamini. Tofauti na babake Mtume amefariki, Mtume hajatumilizwa bali hajazaliwa kamwe, lakini huyu aliziwahi na hakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyotaja Ibn Qutayba katika Mushkil al-Athar. Tayib. Kwa maana nyingine, inna abi wa abaka fi nar, maulama wanasema ab inakuja kwa maana nne katika lugha ya Kiarabu. Baba anaitwa abu, ammi anaitwa abu, babu anaitwa abu, wote hao imekuja katika Al-Qur'an Al-Karim, ma ta'buduna min ba'di.
Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika, baba zako. Akatajwa Ibrahima babu, Ismaila ami, Ishaqa baba. Wakatajwa watu watatu, mmoja ni babu, mmoja ni ami, mmoja ni baba. Kwa hivyo kuonesha ami pia anaitwa baba katika lugha ya Kiarabu, hata katika lugha ya Kiswahili tunasema baba mkubwa, baba mdogo. Vile vile katika Kiarabu inakuja kwa maana hiyo. Kwa hivyo hapa abu wanavyosema maulama, aliyekusudiwa na abi wa abaka, ikiwa tutafasiri maana ni babangu, si babake yule ambaye kwamba amemzani Abdullah, bali ni babake wa ambaye kwamba ni Abu Lahab, ambaye kwamba ni ami yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio maana ambayo kwamba umetaja maulama. Lakini ikiwa ni Abdullah, si Abdullah peke yake, kutoka kwa Abdullah mpaka kwa Sayyiduna Adam, babu zake mtume wote walikuwa ni wenye kumpokesha Mwenyezi Mungu. Wataqallubaka fi sajidin, Ibn Abbas akifasiri hii aya, wataqallubaka, kugeuka kwako katika migongo ya wenye kusujudu. Kwa hivyo kila mgongo uliombeba mtume ulikuwa unamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wataqallubaka, na hapa nikimalizia, kuna shubha inaweza kuja, utaambiwa katika baba za mtume Sayyidina Ibrahim. Na Sayyidina Ibrahim babake sasa alikuwa anaabudu masanamu. Ya abati la ta'budi shaytana, ya abati, ya abati zimekuja katika Qur'an mara nyingi. Naambia ya abati iliyokuja pale pia si babake Sayyidina Ibrahim, ilikuwa ni ammi yake, kwa sababu alotajwa kwenye Qur'ani ni Azar. Wa idh qala Ibrahimu li abihi, katika sura Al-A'raf. Kwenye Qur'ani kutajwa baba na kunasibishwa kwa Ibrahim, qala Ibrahim li abihi, imekuja mara saba. Imekuja mara ngapi? Saba. Lakini halikutajwa jina isipokuwa mara ya kwanza. Halikutajwa jina isipokuwa mara sita zilizofuatia haikutajwa Azar. Maulama wanatuambia maana yake ni kuwa ili ufahamu katika hizo sita zinazofuatia, aba anayekusudiwa ni Azar ambaye kwamba ni ami yake, sio babake mzazi, kwa sababu katika tarehe babake Sayyidina Ibrahim akiitwa Tarah, na katika riwaya Tarah kwa te. Kwa hivyo Sayyidina Ibrahim babake akiitwa nani? Tarah. Azar ni ami yake. Kwa hivyo qala Ibrahimu li abihi, si babake mzazi, ni ami yake. Babake mzazi alikuwa ni mwake. Tuombe Mwenyezi Mungu aturuzuku adabu na janabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Maulama wasema yoyote yule ambaye kwamba anasema babake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mamake Mtume wako motoni, wanapata laana kwa sababu wanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullah, ni kumuudhi Mtume, muudhi Mwenyezi Mungu na Mtume anapata laana, na bila shaka unamuudhi Mtume kutoa maneno kama hayo. Kwa hivyo ikiwa hujakinaika kuwa wataokoka, basi samtuhu adaban, afadhali mtu akae kimya, asimkosee heshima Bwana Mtume wala simuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narudia tena kushukuru idara ya Masjid Arafa kwa istidhafa yake na uandishi wake na haraka kama hii nzuri ambayo kwamba wanaifanya kuandaa mihadhara kama hii. Mwenyezi Mungu awazidishie hima, Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie ni sababu ya kutoka nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka katika msikiti kama huu kuenea katika miji yetu yote, watu wapate kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapate kujiiga naye. Innahu wali dhalika wal qadiru alayhi. Ikiwa nimepasa ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa dua zenu na nadhara zenu, lakini ikiwa nimekosea ni kutoka kwangu, wallahu, na kutoka kwa shaitani. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Sheikh wetu Doktor. Mada ya kwanza leo tumesikia, alhamdulillah, tumefaidika. Wakati wa dokta ni mdogo, tungekaa naye hapa mpaka alfajiri, lakini faidika zaidi, lakini ana mengi anapumzika. Lakini nakumbushana tu kwamba kesho inshallah tutakuwa na mada na vijana. Kesho ni mada yenu hasa, Mtume aliishi vipi katika ujana wake. Kwa hiyo kesho na mhadhiri atakuwa kijana Sheikh Othman Ali. Kwa hiyo vijana mje. Sheikh leo hapa Sheikh Mubarak mfurahi kwa sababu hudhuri ya leo ni nzuri.
Mapema nichukue nafasi hii kumwachia imamu mkuu atoe kalima shukr inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nadhani kwa makamu yaliyopo sina nafasi hiyo. Pembeni yangu kuna wazee wangu, mashekhe zangu. Wanapokuwa baadhi ya watu wapo, vile vile wengine huondoka. Kwa katika wao hapa, mimi nadhani mmoja nichague kama ni Baba Haji, Sheikh Dennis, Dr. Ibrahim, Mshindo, Sheikh Ahmed, hawa ndio wenye nafasi hii bwana. Mimi sina, na huku pembeni kuna mtu ambaye masha Allah amemwakilisha mtu mkubwa ambaye ni Sheikh wetu Sheikh Habibu bin Ali bin Kombo. Kwa hiyo kwa taadhima ya hao, mimi naomba nirejeshe nafasi kwao. Nadhani umridhie Sheikh Asnu hapa asimame atoe kalima shukuru inshallah. Asnu inshallah, kwa niaba ya Sheikh walio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udhuru wangu ndio kosa langu. Alhamdulillah, naona tumefika pahala pazuri, na Mwenyezi Mungu atufungulie katika maendeleo yetu tuliyokusudia hapa. Tuwashukuru sana mashehe kwa kupata fursa hii, wakaja kutuai mambo ambayo watu wengi wataka wayapate haya, lakini kwa bahati nzuri sisi Mwenyezi Mungu atuteua kupitia Masjid Arafa, tukaja tukasikiliza hapa. Kwa hiyo kama tulivyoambiwa kabla, tumehimizana leo tumeanza, kesho huenda msikiti utakuwa mdogo huu. Watu wengi hawajazipata hizi taarifa, lakini tukitoka hapa nafikiri taarifa zitazidi kuenea. Kwa hiyo tunashukuru mashehe waliokuja kutuai. Mwenyezi Mungu akubariki, akupeni kila la kheri, akuwezesheni muendelee na shughuli kama hizi katika umri mrefu zaidi, ili iwe ni njia ya kuwafungua Waislamu wengi wapate yale mambo ambayo kwa wakati huu yanakosekana. Na sisi tuliojifunza hapa, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuwafanyia kazi haya ambayo tumejifunza, ili iwe ni faida kwetu, lakini faida kwa hawa waliokuwa watangulia kutukumbusha inshallah. Na baada ya hapo nafikiri tusubiri wakati wa sala, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia yote haya, na tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie afya na maisha yenye kheri inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma akhrijna min dhulumati alwahmi wa akrimna bi nuri alfahmi وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقراباتنا في ديننا مع أهل الكفر ولا وذكر وقنا وقهم ما تقتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقرنا بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرى. اللهم اهدنا بهداك الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم عافنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا المسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعطنا ولا تفتنا وارزقنا ولا تهنا وارزقنا لك الحسنى وبارك لنا فيما رزقتنا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك المشركين ودمر أعداءنا أعداءك وأعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها اللهم أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل تفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunatangaziwa kesho baada ya muhadhara hapa tunaalikwa katika samai ambayo itafanyika Masjid Baraka Mkunazini. Tunaomba sote tuhudhurie. Baada ya kumaliza mhadhara utafanyika samai Msikiti Baraka kesho inshallah.